Karibu sana kwenye darasa la Madiba Graphics. Hii ndio darasa pekee ambayo nakuletea series zilizokamilika. Ni jinsi gani unaweza kufanya motion graphics, unaweza kufanya logo animation, unaweza kufanya ukatengeneza intro na outro kwa urahisi zaidi. Haijaitokea Tanzania kuwa na darasa ambalo limekamilika na zina series kuanzia mwanzo hadi mwisho. Wewe kama beginner, wewe kama expert pia, kama unataka kuongeza ujuzi wako au ni beginner unataka kuanza motion graphics, basi ndio sehemu sahihi ya kuwepo, kwa kuwa nakuletea series zilizokamilika. Sasa hapa leo niko na logo ya CRDB. Ukishaangalia hapa utaona nimeshaifanyia modeling, nimeshawekea shading, yani inamaanisha color, na nimeshaifanyia lighting. Lakini nachotaka nifanye hapa, nataka nifanye animation. Kama unataka ni jinsi gani naweza kutengeneza light plus color na shading, darasa lililopita nimeeleza ile. Kwa ukiingia kwenye link yangu utakutana na link ambayo itakupeleka katika darasa na utajifunza. Okay, bila kupoteza muda tuendelee. Kwa hiyo nitakachofanya, hatua ya kwanza utakuja kugundua kwamba hapa saizi tupo katika viewport hii hapa. Hii viewport ni tuko katika 3D viewport. Ukija hapa tunaangalia ni 3D viewport. Lakini tuko katika 3D viewport ziko nne tofauti. Kuna hii ya wireframe, kuna hii ya shading, kuna hii ya material preview material ambayo umeyaweka, na hii hapa kuna ya final ambayo ni ya rendering. Sasa narudi hapa mwanzoni, kama ulivyoona rangi yetu tayari ishakamilika. First, ndio tunarudi mwanzoni hapa katika viewport shading yetu. Tukisha kuwepo hapa, tunaangalia ni jinsi gani tunaweza kuanimate. Utakuja kugundua kwamba taka tuingie kwenye kamera yetu. Hii ndio kamera yetu inatuonyesha. Sasa nataka nifanye animation. Nita select hizi zote, nitaminya shift, nita select ya kwanza, nita select ya kwanza, nitaminya shift, nita select ya pili, nitaminya shift, nita select ya tatu, nitaminya shift, nita select ya nne. Shift, ukiminya shift inakusaidia kuselect object ambazo zinaonekana hapa katika 3D viewport. Usipominya shift ukaminya left click peke yake uta select object moja tu. Kwa hiyo hiyo ndio njia nyepesi ya kuselect object zaidi ya mbili au tatu au nne na kuendelea. Kwa hiyo tutakuja kufanya, tutakuja hapo kwenye keyframe namba 1, tutatengeneza keyframe yetu ambayo tutaminya I shortcut yake. Ukishaminya I shortcut yake, ukija hapa kwenye ma object properties utakuja kugundua hapa imekuwa ya njano sasa hizi na imeshatengeneza keyframe hapa, na hizi keyframe, hii keyframe kwa pamoja, yani hizi zote kwa pamoja zimekuja kutengeneza kitu kimoja hichi hapa, ambayo hii keyframe inaashiria kwamba ina vitu hivi hapa, ina location, ina rotation, ina scale ya XYZ. Sasa nikishatengeneza hivyo, nasema hii ndo final location yangu, yani final nani keyframe yangu inabidi iwe hivi. Nitasogeza hadi kwenye 20 let's say, au kwenye 30, itategemea na nature animation unayotaka. Maana ukija kuangalia katika principle za animation utakuja kugundua kuna animation moja inaitwa timing and motion. Utakuja kugundua kwamba kuna animation principle inaitwa timing and motion. Kwa timing yetu za hizi keyframe ita determine nature ya animation yetu ikoje, either ni fast au ni slow. Kwa hiyo kufanya, kwa kuwa tumeshaweka keyframe yetu hapa ya final ni 30, na kuja hapa mwanzoni. Mwanzoni sasa nita select moja moja. Nitakuja nita select E, utakuja kugundua kwamba keyframe yangu ya mwisho iko hapo. Kwa hiyo inapoanzia inaanzia wapi? Nitakuja kusema ianze negative 180, yani maana yake izunguke inavyoingia. Maana yake izunguke inavyoingia negative 180 ndio inakuwa itaanzia. Unataka kuja kugundua hapa imebadilika. Kwa hiyo nitamenya I. Pia nitakuja kwenye hii negative 180, mouse button yangu hii ikiwepo hapa kwenye rotation nitaminya enter, then nitaminya I. Tena kwenye D negative 180 nitaminya enter, nitaminya I. Nitakuja kwenye B negative 180 nitaminya enter, nitaminya I. Sasa kitakachoonekana sasa hizi ni hichi hapa. Umeona? Zote zina animate katika negative 180 zinaingia maana yake. Lakini mimi sitaki ziingie kwa kufanya zionekane kwamba zimeanza katika opacity ya Ya 100. Maana hapa sasa unaziona kabisa, maana ndio itakuwa intro yetu tutaanzia hizi kaanzia hivyo. Sasa ili tufanye izianzie katika opacity ya 0, lazima nitakuja kwenye scale hapa. Nikija kwenye scale, kwenye hii object ya kwanza ambayo ni nani, nitaweka 0 hapa kwenye x, kwenye y nitaweka 0 na hapa nitaweka 0, then nitaminya i. Utakuja kugundua saizi kwenye mwanzoni haionekani. Kwa hiyo nikija ku preview, umeona nakuwa nimepata kitu hichi hapa. Tena nitaweka hivyo hivyo kwenye hii, nitaweka x0, y0, z0, nitaminya enter, nitaminya i. Nitakuja kwenye r, nitaweka x0, y0, z0, nitaminya enter, nitaminya i. Nitakuja kwenye c, nitaminya x0, y0, z0, nitaminya enter kuonyesha. Kwa nikija ku preview sasa tunakuwa tumepata kitu hicho hapo. Umekiona? Tumepata kitu hicho. Lakini tutakuja kugundua kwamba animation yetu imekuja slow. Kwa ukija kwenye animation principle kwamba timing and ya timing haijawa nzuri. Kwa hiyo nita select zote afu nitaminya A, nitataka sogeze keyframe yangu hapa hapa zote hadi kwenye 20. Kwa hiyo nikija ku preview, umeona nakuwa nimekipata kitu hichi hapa. Umeona? Lakini sasa let's say kwenye 10 hapa na test hapa kufanya hivi kwenye 15 hapa, let's say kwenye y niongezee hapa iwe hadi 1, nitaminya enter, nitaminya i kuongeza keyframe, then preview tena naona iniletee kitu kizuri. Kwa hiyo utaona hapa zimekuja vizuri. Sasa nita select moja moja, nita select E hapa, then nita right click hapa, nitakuja kwenye keyframe interpolation mode, nitakuja kwenye back. Yaani kutengeneza back ni kwamba inatengeneza ile movement ambayo inakuja inaenda mbele afu na kama angalia hapa itakavyoonyesha kwenye herufi yetu ya kwanza. Yaani kama inakuja mbele fulani, kama ina bounce. Kwa hiyo unaweka back ni kama ku bounce. Nitakuja na hapa nitaminya A, nita right click, nitakuja hapa nitaminya back, nita bounce. Nitakuja hapa nitaminya A, select keyframe zote, nitaminya interpolation mode, nitakuja kwenye back tena na hapa nitaminya A, kuja hapa interpolation mode, nitaminya back. Kwa mwisho wa siku umeona kama zinakuja kama zina bounce fulani hivi. Ili uone vizuri, je, tuje kwenye side hapa uone zinavyofanya. Umeona kama zinakuja mbele wakati sisi hatujaset hivi. Kwa hiyo inakuwa ni shortcut yake ambayo inakufanya zionekane zina bounce. Sasa kwenye animation principle kuna kitu kinaitwa follow through na overlapping action, kwamba animation moja inavyokamilika, yani animation ya object mbili au tatu au nne hazitaki zifanyike kwa wakati mmoja, aidha nyingine zitangulie na nyingine zifuate mwishoni, yani zisimalizike zote kwa wakati mmoja. Kwa tukirudi kwenye kamera yetu, ili zisikamilike zote kwa wakati mmoja, let's say C itaanza, nitakuja kwenye CR, R, nita select A, nitataka yenyewe ianzie hapa, nitakuja B, nita select A, nitataka ianzie kwenye 10. Kwa hiyo zapishana tano tano, nitakuja A, nita select A, nitataka ianzie kwenye 15. Kwa hiyo nikija ku preview, umeona kimetokea kitu hichi hapa. Umeona kimetokea kitu hichi hapa. Lakini kuna kitu kinaitwa graph curve. Kwenye animation kuna kitu kinaitwa graph curve. Umeona tukija kwenye A hapo, kwenye CRDB, tunakuja kugundua animation yetu ndiyo iko sawa, lakini hatuja apply Easy in, easy out. Easy in, easy out ni kama animation principle mojawapo ambayo inakufanya speed ambayo object yako ina, let's say animation ambayo inabidi ifanyike katika object yako, unaweza ukaibadilisha. Inaweza kuwa ni distance ile ile, lakini ukaibadilisha. Kwa mfano, let's say itaanza speed itakuja kumaliza slow, au itaanza slow itakuja kumaliza speed, au itaanza speed itakuja katikati itakuwa slow, afu itakuja kumaliza speed. Iko kitu ni tunafuatika katika graph curve, na ku apply hivi animation yetu itakuwa more alive. Kwa mfano nikija hapa, nikiselect hizi keyframe zote za CRDB, CRC ya kwanza, nikija na select keyframe, nakuja hapa, nitakuja kwenye graph editor. Hapo nitaminya graph editor. Nikishaminya graph editor, tuna kitu hicho kimetokea. Sasa hapa kwa kuwa tumeapply rotation na scale, tutakuja kugundua kuna graph curve zimejitokeza hapa. Kuna graph curve zimejitokeza, lakini let's say tunataka tu base na hii hapa. Iko sawa. Basi iko sawa, tuendelee na timeline. Umeona, nikija ku view nitakuwa nimepata kitu hicho hapo. Kwa hiyo nitaangalia sasa either hizi zije baadaye kidogo au zianzie hapa hapa, lakini kwa sasa tuendelee hapa hapa. Nitakuja nita select hapa, nitakuja kwenye aka kakidude. Aka kadude nitataka kaanzaje kuingia. Let's say kenyewe hii ndio final position yetu. Final position yetu. Haya, nitaminya I kutengeneza keyframe. Hii keyframe nitaisogeza hapa hadi kwenye 20. Unaweza kuniuliza kwa nini naanzia kwenye 20? 20 inakuwa ni napata kile kitu ambacho mimi mara nyingi nakuwa nakipenda, ni ile speed yake, na determine speed. Mara nyingi speed kwenye 20 naonaga inakuwa vizuri, au nikisogeza mbele, nikisogeza mbele kulingana na nature ya animation ambayo inabidi iwe, either iwe slow au iwe fast. Sasa mara nyingi logo reveal inategemeana, lakini mara nyingi inakuwaga speed fulani ambayo kwa mimi naonaga keyframe 20 zinakuwa sawa. Kwa nikija hapa, let's say natoka afu na minya numpad 0. Numpad 0 ni button yako kabla 1 2 3, hii ya kwanza kabisa hii numpad 0. Kwa hiyo nitaminya front. Kisha minya front, maana nimekuja kwenye front hapa. Kamera yetu sisi ndio hii hapa. Hii ndio kamera yetu na preview ndio hii hapa. Kwa nitakachokifanya mimi, tumeselect hii hapa, keyframe yake imeshajitengeneza. Nitaminya I ambayo ndio hii hapa. Sasa nitataka sema ianzie chini hapa. Ianzie hapa. Kishaanzia hapo nitaminya I kutengeneza keyframe yetu. Kwa nikija ku preview nitakuwa nimepata hicho kitu. Sasa kwa kuwa nimepata hicho kitu, lakini ukija kuangalia inaenda katika mstari mnyoofu, yani kama kitu kimerushwa kama robot. Lakini kwenye animation kitu hakihitajiki. Lazima tu introduce baadhi ya animation principle ambazo zinaweza kuapply hapa na hii animation yetu ikawa nzuri zaidi. Kwa utakachoenda kukifanya sasa, umeona kwenye 10 hapa, let's say tuta squash and stretch. Squash and stretch ni kuongeza kwamba una object inapokuwa kwenye motion, either ile speed ikiwa kali, either upana unapungua afu urefu unaongezeka. Ni kwamba kitu kime stretch kama mpira unavodunda hivi. Unavodunda chini unakuwa una bounce. Yaani kama unajikandamiza, ile inaitwa squash. Unapojiachia kwenda juu pale katikati inatengeneza stretching. Ndio kitu ambacho kina apply katika animation moja hapa, principle ya animation ambayo ni squash and stretch. Kwa hiyo nitakachoenda kufanya hapa kwenye 10 hapa, kwa kuwa ni katikati, nitaminya, nitapunguza kwenye scale yetu, nitapunguza, nitaongeza urefu, nirudi nyuma, nitaongeza urefu, afu nitapunguza pana, kwa hiyo itakuwa hivi. Afu nitaminya I kutengeneza keyframe yetu. Kwa kitu tutakachokuja kukiona kitakuwa ni hichi. Si umeona? Kitu tutakachokuja kukiona kitakuwa ni hicho hapo. Lakini Kabla haijafika chini hapo, kabla haijafika katika destination ya mwisho, kwa nini isiende juu kidogo? Isiende juu kidogo, let's say hadi hapo, nitaminya I, kisha minya I hapa kwenye kwenda juu hapa ifikie final position yetu ambayo ni 0.929. Nitaandika hapa 0.929 na hapa ni 0.2.929. Nitaminya enter, nitaminya I. Kwa nikija ku preview, umeona kama kimeenda juu afu kimeshuka chini. Katikati kwenye kushuka hapa, kwenye kushuka na kwenye itanuka kidogo, kwa hiyo nitaongezea scale yetu, nitaipunguza hivyo, alafu nitaminya I. Kwa nitatengeneza kitu hichi hapa. Umeona imekuwa faster faster. Kwa kitu inaitwa timing, lazima tu time vizuri hizi. Sasa tufanye hivi hapa, inapoenda kutua hapa, hizi ndo zianze kutokea hizi CRB. Kwa hiyo nitaminya hivyo, nitaminya hivyo, nitaminya hivyo, nita select A hapa, hapo nitazisogeza mbele hapa zinapoanza inapomaliza kutua, kwa hiyo itakuwa hivi. No. Kisha kuwa hivyo hapo inapoenda kumalizika, ndo hizi zije CRDB Bank zije. Kwa hiyo nitaziselect na zenyewe, select, nitaminya shift, nita select hiyo, nitaminya shift, nita select hiyo, nitaminya shift, nita select hiyo. Nikishaminya shift ku select hiyo hapo, nataka zenyewe zije kwa kutokea nyuma ya kamera. Kwa hiyo nitakachofanya, nitatoka kwenye kamera, nitaminya numpad 0, afu nitaminya top. Umeona? Kwa final location yetu ndio hii, afu kamera yetu ndio hii hapa. Nataka zitokee nyuma ya kamera. Kwa hiyo nitaminya I kuonyesha kwamba keyframe yetu final ndio hii, afu nitasogeza hadi kwenye 60. Je, nifute niminye, nirudi kwenye select kwanza, select 1 2 3 4. Kwa nitaminya I, nimesema kwamba zinaisha kwenye 60 hapa. Hapo zitakapoanzia nakuja numpad 0, nitakuja top. Kisha kuja top, nasema zinaanzia nyuma ya kamera. Nita select I. Alafu nitakuja ku preview kwenye kamera yetu zinakujaje. Umeona? Imekuja perfect kabisa. Lakini kama zimekuja perfect hivi vizuri, lazima zitengenezee overlapping action plus to introduce hata principle mbili tatu kuonyesha kwamba kitu chetu kiko hivi. Sasa cha kufanya, unaweza kuja kufanya na select zote A, nita select kwanza moja moja, hii hapa, nita select A, nitaenda kwenye interpolation mode, niende kwenye back kuangalia zitanipa nini hapa. Umeona kama bounce vizuri, kama kuja nje. Kwa nita select na hii, nitaminya A, interpolation mode back, nitaminya A, interpolation mode back, nitaminya K, interpolation mode back. Kwa hiyo nitakuja kuja ku preview, Itakuwa ndo hicho. Kwa kuwa ndo itakuwa ndo hicho, nazipa space, nazipa space na select zote hapa, naweza kuifanyia overlapping. Unaona, select ya kwanza itaanza, hii ya pili yenyewe itasogea hadi hapa kwenye 45, hii hapa itasogea hadi kwenye 50, itaanzia kwenye 50, hii itaanzia hadi kwenye 55. Utakachokuja ku preview itakuwa hicho hapo. Sasa taangalia, lakini zimeingia vizuri, lakini at least zingekuja kwa kuanimate kidogo. Kwa hiyo tuanze na B, tuanzia kwenye 40 B ije na negative 90, taminya I, tuone inavyokuja. J select negative 180, minya enter, nitaminya I preview, mwana imekuja kidogo. Kwa hiyo nitakuja kwenye A tena na yenyewe hapa inapoanzia nitaipa negative 180, kuja kwa negative 180 nitaminya keyframe yetu negative 180, imeandika vibaya, negative 180, enter, nitaminya I, nitakuja kwenye N, select, nitaminya negative 180, N yenyewe negative 180, nitaminya enter, nitaminya I. Okay, nitakuja na K negative 180, nitaminya enter. Kuja mwanzoni hapa negative 180, nitaminya enter, nitaminya I. Kwa nitakuja kupata ni hichi hapa. Kwa nikipreview kuanzia mwanzoni. Sasa hapa umeona hizi za mwisho hizi na zenyewe tuzipe animation. Sasa animation yake hizi inapokuja kumalizika ni 55. Ja, ni select kwanza za mwisho za kushoto, nitaziselect, nitazipa I kwamba hii ndio final line yetu, nitazisogeza hadi kwenye 70. Kisogeza hadi kwenye 70, nasema zianzie tokea humu ndani. Tokea humu ndani. Nikisha minya I preview, umeona? Umeona hapo, kwa nitaziselect zote, progression mode, nitakuja kwenye back. Kwa hiyo nitakuwa nimepata kitu hicho hapo, na huku hivyo hivyo select zote, kuja kwenye 55 nitaselect keyframe yetu ya mwisho ambayo itakuja kumaliza kwenye 70, itaanzia hapa ndani, nitazipa keyframe yetu ya I, alafu nitaselect A, nitazipa interpolation mode, nitazipa back. Kwa nikija ku preview hapa nakuwa nimepata kitu hicho. Sasa hapa tuna herufi 1 2 3 4, hapa tuna 1 2 3, hapo 1 2 3. Nilikuwa nataka nifanye hivi, kila herufi inapokuja kugonga hapa kwenye kibango zinatoka huku moja na huku moja. Sasa kwa kuwa huku ziko tatu na hapa ziko nne, tutasubiri kwenye A hapa, nitasogea kwenye A inapokuja kugonga.
Tunagonga B inakuja kugonga A. Inapogonga A, inapokuja kugonga A, je, ni select hizi mbili. A inagongea kuanzia itakuwa hivyo. Umeona? Kwa hiyo inapokuja kugonga N zije hizi hapa moja, mbili. Hizi inapokuja kugonga N, zinagonga inapokuja kumalizika K zije hizi za mwisho. A yetu tunamalizikia wapi? Hadi hapa. Unakuja kupata ni hichi hapa. Lakini unakuja kugundua hapa zinapoanzia zitakuwa zinaonekana hivi. Kwa inabidi tuzifute. Naanzia kwenye 50. Kwa hiyo tutazi select zote, select hizi mbili, twende hadi kwenye 50 hapa hadi kwenye 49. Tunaipa scale ya 0 kuzitoa 0 0 0, unaminya enter, unaminya keyframe. Kwa hiyo mwanzoni na hii hapa tuipe 0 0 0, minya enter. Keyframe yetu tunaisogeza hapa kwenye 49. Kwa mwanzoni tutakuwa na hiyo. Tunakuja kwenye zote sasa. Hii inapoanzia kwenye 49. 0 0 0, minya I, 0 0 0, na minya I. Kuja na hii 0 0 0, na minya I. Nakuja na hii 0 0 0, na minya I. Tafanya hivi, lengo ni mwanzoni hapa kusionekane kuna kitu kipo, tunazitoa. Kwa hiyo sasa utakuja kugundua kwamba zitakuja, tutasogeza keyframe yetu hadi kwenye 49 hapa kwenye ya kwanza. Kuja na hii keyframe yetu ya kwanza tutaisogeza hadi kwenye 49 hapa. Kuja na hii keyframe yetu ya mwanzo tutaisogeza hadi kwenye 49 hapa. Kuja na hii keyframe yetu tutaisogeza hadi kwenye 40 hadi hapa. Umeona? Kwa tumekuja kupata kitu hichi hapa. Umeona? Lakini tuna maneno ya mwisho haya hapa. Ama maneno ya mwisho lazima tuangalie tunayapaje. Nita select yote, yako mengi, nita select yote, select yote, nitaminya I kwenye keyframe, kwenye shortcut kwenye keyboard yangu kwenye 70 hapo, nitasogeza maana ndio final hadi kwenye 90. Itaanzia wapi? Itaanzia hapa. Nakuja kuanzia hapo nitaminya I, kama itakuwa hivi. Tutazipa spaces zije zote kwa pamoja. A isogea hadi kwenye 70, A itasogea hadi kwenye A itasogea hadi kwenye 85, E itasogea hadi 90, A itasogea hadi 90, nitaminya A sogea hadi 90, A N nitakuja K itasogea hadi kwenye 100, nitakuja T hadi kwenye 105, select A hadi kwenye 105, nitaminya H hadi kwenye 110, A hadi kwenye 115, T A hadi 120, L A hadi 125, I hadi 130, S 135, T 140, 145, N A hadi 150, S 155. Utakacho kuja ku preview mwisho wa siku nitakuwa nimepata kitu hichi. Chini itakuwa imekamilika. Kwa tukija kwenye ku preview, japokuwa kwenye ku preview kwenye hii rendering viewport inakuwa ina lag kidogo, tegemea na ukubwa wa graphics card yako. Unaona? Hiyo ndo final animation yetu. Na kuexport, jinsi ya kuexport kwenye Blender lazima uselect kwanza. Utaselect hapa, utakuja kwenye mati, utakuja kwenye output hapa, kidogo ukisogeza hapa kama kipicha kinatoka hapa output. Kwenye output utakuja utaselect. Kisha select unaenda kuangalia kwenye object yako. Kwa mfano mimi ni CRDB animation. Sasa nitengeneze nyingine hapa. New, nitaandika animation. Kisha andika animation, nitakuja nita select hapa, nitamenya accept. Accept sasa maana hapa tutakuwa na format gani utaangalia. Either export video, export PNG, export MF. Nataka ku export PNG ili nikizipeleka kwenye After Effects inakuwa vizuri zaidi. Kwa hapo unakuwa ni mwisho wa darasa letu, ilikuwa ni jinsi ya kuanimate CRDB logo. Kwa hiyo nikija kufanya rendering hapa, render animation,